Sababu mimi na mke wangu unavyotuona ni watu wote tuna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Nitaje namba kwa HaloPesa, Airtel Money, Tigo Pesa au M-Pesa, nilipie mama.
Sasa pesa nini? Kwa hiyo tuseme mimi nauza. Kati lao wote tumepata.
Hamna bwana, sijamaanisha hivyo.
Nataka unikele. Kwa heri bwana.
Wewe
Nakusikiliza babangu.
umeenda wapi?
Ndani.
Kwa nani?
Kwangu.
Ulichangia tofali hapa?
Sijachangia ila nachojua ni kwangu hapa.
Unachojua au ndo uhalisia?
Yaani ndio iko hivyo.
Unajua nyumba ni ya nani?
Ya kwetu.
Ulijenga?
Nimeolewa hapa, nachojua mimi hapa ndio kwangu.
Kwa ndoa hipi mbona isema umeolewa hapa?
Unajisaulisha hapo sio kula bwabu hapa.
Maskini hapa. Na kichwa cha familia hapa ni nani?
Wewe.
Ah, nashukuru kwa kunifahamu hilo. Sasa mbona unapita unioni hapa?
Nilikuwa na mambo yangu.
Wow. Mbona mambo yako mpaka kichwa cha familia ukioni hapa?
Sasa kama mimi nimejisahau, si unaweza kunisalimia hata wewe?
Unajisahau?
Sina kujua wewe unaitwa Kisloti.
Wewe kuongea mimi na unanijibu ujinga huo?
Kwa hiyo umesikia mlango?
Hebu tulia wewe, nikiwa naongea sio naongeaje?
Umesikia mlango wa mazoezi huu?
Sasa nikikupiga utanifanya nini? Silima kuoa, sijalipa mali.
Hivyo wajui ndugu zangu wewe.
Nakupiga sasa ndugu zako wananihusu nini? Nimeoa ndugu zako nimekuoa wewe.
Alafu baba tuwe
Nini? Hapo msheni. Unaongea na mimi unanipazia sauti mbwa wewe. Mbafu kabisa. Unanijibu mimi tena mbele za watu. Unanipandishia sauti nitakuvunja. Unajiaminia nini wewe mbwa?
hebu niache huko, mwanaume una hata aibu unampiga mwanamke. Umemwona nani mwanaume anampiga mwanamke?
Sasa wakiambiwa pita wanawake hapo na utapita ni mwanamke.
Kumbe nani?
Basi ni gume gume tu kama gume gume mengine.
Gume gume kwako.
Wewe si kigagula tu. Ushaathirika, ushamaliza, unatakiwa umrudie Mungu wako, usubirie kufa vizuri yani. Unaenda kusambaza ugonjwa kwa watoto wadogo.
Wewe ndio ulioniharibu na mimi sitaki kufa peke yangu. Wote tufe kwa pamoja na wengine. Ndio maana nikaenda kuisambaza huko.
Nini ilikuharibu ni tamaa zako. Tamaa zako za pesa. Mimi ndo mwanaume ninapanga nini kifanyike na nini kisifanyike. Sipangi wewe mwanamke.
Nisikilize.
Wewe nikusikize wewe mwanaume.
Wewe unapanga, mimi napangua, siondoki kokote.
Sasa wewe utaondoka leo.
Siondoki.
Uondoki? Una hakika uondoki?
Siondoki
Tangulia ndani.
Hebu niache.
Wewe vipi? Shazi nini? Yaani unanipangia mimi? Na wengine unatia neno. Hivi nimeoa nini hiki? Wewe ni mtu mwanamke tu au ni mtu mwenye jinsia ya kike? Hata stara kuongea mwanaume halina. Limekaa tu kama gumegume yani. Mwanamke gani anaongea na mwanaume amekakamaa hivi yani? Ama ni wangu. Kwako.
Ndugu yangu Muba, kumbe hapa mtaani kuna watu kabisa wanatoa kwa bure
Maliza bure kivipi?
bure, yani wanagawa bure kabisa, yani mchezo wanatoa bure kabisa yani. Wewe nakuona tu ndugu yangu, yani unahangaika, unatoka hapa unaenda Riverside, eh? Unaenda Sinza Sinza huko. Ishi hapa hapa ndugu yangu mtaani hapa wapo wanapatikana. Tena basi kutoa gharama yote ile wapo.
Hebu acha kuzingua bwana. Ninachojua mimi ni kwamba toa pesa upewe mchezo. Kwa hiyo kitu unachoniambia wewe bwana akiniingia akilini bwana. Hebu acha ujinga wako bwana.
Wanasema kizuri kwa kula ndugu yako. Wanasema kizuri kula ndugu yako. Unamfahamu Feti?
Feti. Feti, ya Feti nampata vizuri.
Yule sasa. Yule bwana mdada yule anagawa bure. Tena ni mtaalamu. Lakini ana best wadau.
Hebu acha ujinga. Feti anagawa bure wakati mimi namjua Feti anajiuza tena namjua A to Z. Hebu acha ujinga.
Aha, huyo sasa Feti ambaye anajiuza sasa. Kuna anajiuza kwa laki, kwa 200,000, 500,000 mpaka milioni. Ila kuna wanajiuza kwa 5,000, 2,000, buku, mpaka kwa kubesi bure. Yule ni ana best bure kabisa.
Kwa Feti anagawa bure wewe ushapata kwa Feti.
Unasema kizuri kwa ndugu yako bwana. Wewe ndugu yangu, siwezi mimi kula kizuri afu nikakuacha wewe ndugu yangu unahenya henya. Mimi nakupa kodi nyepesi kabisa.
Bahati yako pale. Hizo nauli ambazo unaweza kupoteza Sinza, hutozipoteza tena pale. Nenda kwa Feti afu utaona. Chukua kodi hiyo mjomba.
Ila Feti ninayemjua mimi sio kirahisi kiasi hicho, na sidhani kama wewe utakuwa unanipanga
Sawa.
wewe. Wewe nipange tu, kama umekula sawa ndo vizuri, ila kwa Feti.
Nimekusimamisha hapo kwa jambo moja tu. Nataka kuachana na mke wangu.
Mimi atembea na mkeo? Yaani wanawake wote hapa sijaona mpaka tembea na mkeo.
Hamna haja ya kuongea kwa sauti sana. Hamna haja ya kuongea kwa sauti kwa faida watu, mambo haina maana. Sawa. Mimi ni mtu mzima, najua nini nakifanya na kwa sababu gani nafanya hiki kitu na kwa nini kiwe hivi. Sijakurupuka tu.
Kiukweli utakuwa umekosea. Mimi sina haja mkeo, sitembei na mkeo.
Sikia dogo, hebu acha ngojera. Kama unataka iwe moto itakuwa moto, na kama unataka iwe baridi itakuwa baridi. Usitake kujua upande wangu wa pili wa shilingi.
Unajua blaza Kisloti, panapokutana wanaume wawili watatu ni jambo la heri sana busara ikitawala katikati yao. Na wanaume kawaida yetu hatufichani mabaya, sababu baya likikukuta wewe ni sawa na limenikuta mimi. Mimi binafsi kwa kweli nashangazwa sana na ndoa yenu. Hakuna kitu kinanishangaza kama kumuona mke wako Mara leo yuko kwenye Kigoma, kesho yuko gesti, kesho kutwa yuko kwenye geto la washikaji wengine. Wewe unaichukuliaje hii?
Sio unachosema, lakini masuala ya ndoa ni makubwa sana. Nikianza kuelezea hapa nitakutisha, mwisho wa siku utashindwa kuingia kwenye ndoa. Ukishaoa utakamilika kuitwa mwanaume, ila saizi wewe ni mvulana kwa sababu huna familia. Ukiwa umeoa hutakiwi kutumia moyo kuamua mambo, unatakiwa kutumia akili. Sawa? Ndoa ni sehemu pekee ambayo unapewa cheti ukiwa unaingia, sio ukiwa unahitimu. Wana busara sana. Ndoa ni zaidi ya maisha, ndugu yangu. Sawa? Ukioa utanielewa nini ninachomaanisha. Kwa sasa inakuwa ni ngumu kuelewa maumivu unayopitia mtu aliye kwenye ndoa akichitiwa. Mimi sioni kama kuna ubaya hapo.
Lakini hem, tuachane sasa na hizo busara zako za ndoa. Tuongelee. Mimi mwenyewe najua uchungu wa kuchapiwa demu. Mimi nimechapiwa mademu sana. Hem, chukua huo uchungu wa kupigiwa demu ulete kwenye ndoa yako. Kwa nini umruhusu demu wako ana zurula zurula? Aliyakuwa wewe umemuoa kabisa yule kwa ndoa. Sisi tunajua tumekuja kula ubwabwa. Tumekuja kula ubwabwa pale tunazalilishwa kipumbavu. Shemeji yetu tunamuona guest, mara tunamuona wapi? Hiyo ni haki kweli?
Ni sahihi unachosema. Nitapigana na wanaume wangapi? Kila mwanaume atakayemtongoza tena nitapigana naye. Si nitashindwa kutafuta maisha. Kuna muda inabidi ufunike kombe mwanadamu apite, uangalie mambo mengine ya muhimu zaidi.
Feti, mimi nimekuja hapa kwa lengo. Ukweli ni kwamba nilikuwa nahitaji kuwa na wewe, nilikuwa natamani uwe karibu yangu, lakini kwa upande wangu naona inashindikana kwa sababu sina vigezo ambavyo vinanifanya mimi kuwa na wewe. Ila kifupi ni kwamba kiukweli natamani ukaribu wako sana.
Sasa kumbe kakaangu ni mambo hayo. Umezunguka. Yaani wewe nyoosha maelezo. Wewe mtoto wa kiume.
Okay, sawa. Jambo nilokuwa naliomba ni moja tu. Kiukweli ni kwamba Feti, nimetoka kukupenda sana na nakupenda kutoka moyoni, na sio leo tu, ila ndo kama nilivyokuambia mwanzo, kuna vitu ambavyo vilifanya niwe mbali na wewe, nishindwe hata kukusogelea. Ni vigezo nilikuwa sina na sina mpaka sasa, ila nikaona tu nijilipue kwa sababu nakupenda na moyo wangu unanisindikiza kwako. Kwa mimi nakupenda, naomba nielewe.
Kwanza kakaangu tuachane nayo. Mambo haya ni mazuri, sio kumpeleka hapa. Tutafute sehemu twende kwako au nyumba za wageni. Zimejaa kibao kakaangu. Unaonaje hilo?
Sasa mchana jua lote hili bwana, kwenda nyumbani itakuwa uongo, au kwenda gesi itakuwa uongo. Kwa unarudi tutaingia ndani.
Haina shida, ila sio kwa nyumba.
Mwanangu Lucho. Kiukweli yani leo mwanangu, yani leo nina furaha kinoma noma. Ah, mwanangu yani sio poa yani. Ah, sijaamini. Unakumbuka ile story ulionipa juzi hapa kuhusiana na yule dem? Ah, mwanangu kumbe kweli mwanangu yani mwanangu ni rafiki yangu wa kweli kabisa yani.
Wewe furaha hiyo unao kivipi yani? Na furaha hiyo inakufurahisha kwa upande gani? Mbona kama vile una furaha sana?
Sasa ngombe nini wakati uso wangu unaonyesha kabisa eh? Oa. Nimetisha ule demu mwanangu. Sasa mimi tena nikuongope wewe? Yani mwanangu, na hapa nimekuja tu kwa sababu ndo kazi, ila hapa sina nguvu na naogopa sifukuze kazi na pia hela sina. Ila ningekuwa na hela leo ni mwendo wa kulala, kunywa supu, nisingekuja hapa. Sasa mimi tena
Mimi nakwambia ndugu yangu, kwa sababu mimi nishapita kile nikaona kwamba kile ndo kizuri. Kwa hiyo nikitaka na yako ule kizuri. Si umeona kuvutisha ndugu yangu? Mambo yamekuwa mubashara kabisa. Mambo yamekuwa blue blue kabisa. Mambo yamekuwa bla bla kabisa. Umeona ndugu yangu? Umeona mchuma unavyokuwa eh? Sasa hapo wewe cha kufanya sasa, wewe ishi naye vizuri wewe. Ukiishi naye vizuri, kuna vingi vinakuja kabisa. Usichoke kijana. Uko unapoteza hela zako kule Riverside, sijui Sinza, wakati vitu vipo hapa. Umejionea mwenyewe,
mwanangu, wewe ndio rafiki wa kweli, na maana hata mimi hapo nikipata jambo zuri, yani lazima nikufikishie mwanangu, na kuahidi na wewe utafurahi ipo siku.
au sio?
Ya.
Haya bwana.
Kale katoto kwa kweli vile vinywele.
Juhudi yako tu na uwezo wako tu wa kupiga kazi basi.
Basi fresh mwanangu, watu jikokote kokote. Tuendelee hapa.
Basi sawa ndugu yangu.
Mwanzo ulikataa katu kata kwamba sijatembea na mwanamke wangu. Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Kama kuna kijana yeyote unafahamu anatembea na mke wangu, mwambie aache kuanzia sasa, kwa sababu mimi na mke wangu unavyotuona ni watu wote tuna maambukizi ya virusi vya ukimwi, na sitaki kuona vijana wengine wanakufa kizembezembe hivi.
Yaani hapo umesema?
Wewe hujaelewa nini hapo? Kwamba tuna ukimwi?
Sasa mbona hujaniambia mapema sasa?
Sasa si ndo nakwambia saa hizi ili ujitahidi kujiokoa mwenyewe na vijana wengine. Si ndo matatizo yanatuleta pamoja, ndio maana umejua.
Yaani wewe hapo utakuwa uniambia mimi mapema hadi mimi nijue, alafu nijue mimi nafanyaje sasa. Wewe unaambia na ambao mambo yashaisha tayari, unaambia sasa hapo unakuja na uniambia au unaja gani uniambia uko naye hapo.
Sasa wewe unalia nini? Au umeguswa sana kusikia kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Hapana, mimi nitaenda kuambia vijana ambao natembea nao kwa mwanangu. Ila ungeniambia mimi mapema ili nijue. Mwenyewe nijue nafanyaje.
Tunaishi hivi, huu ni mwaka wa 20 sasa.
Sawa, hata mimi naelewa sababu virusi vya ukimwi hata mimi
Umevisoma soma shuleni?
nishawahi kumwaga.
Ushawahi kumwaga?
Ila sijapotea kwa mke wako.
Pole bwana.
Nizaliwa nao tu.
Ulizaliwa nao? Pole bwana. Umepata kizembe? Mimi nilipata uchakaramu wangu tu, ubazazi bazazi nikaupata. Mimi sina muda wa kubembeleza nyau.